Naam.
Zakaria 13, nipe aya yake ya 8.
Zakaria 13 aya yake ni ya 8, mwalimu.
Mada siku sahihi ya ibada, soma.
Biblia inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali.
Ndio. Ehe. Eti mafungu mangapi?
Mawili.
Mafungu mangapi?
Mawili.
Ehe.
Nao watakufa, asema Bwana.
Eh. Kwa hiyo Mungu anasema makundi mawili yatakataliwa kabisa. Alafu maliza.
Inaendelea ikisema Lakini lakini Fungu la tatu.
Ndio. Lakini ndio. Ati fungu la ngapi?
La tatu.
Mangapi yatakataliwa?
Mawili.
Gani litakubaliwa?
Moja.
Sasa angalia vizuri vile maandiko yanafundisha, mwalimu wangu.
Ehe.
Ni kitu gani kinafanyika? Maana ni makundi mawili yatakataliwa mbali.
Sawa.
Na ukatufundisha kwa tuonyesha siri ya misalaba mitatu.
Ni kweli.
Maana siri ya misalaba mitatu kuna kitu inafundisha.
Ni kweli.
19:18 kitabu cha Yohana.
19:18 kitabu ni cha Yohana.
Abubakar barikiwa. Umefundisha vizuri sana. Kijana mzuri.
Kabisa.
Kuja umebakia tu kutopasa. Soma.
Inasema wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku, mmoja huku, Na Yesu Na Yesu Katikati.
Ndio. Wakamsulubisha huko wengine wawili pamoja naye. Huku ni mmoja ako huku na mmoja huku. Wapi? Wapi? Kwa hiyo msalaba ilikuwa msalaba mingapi?
Mitatu.
Wa Yesu ulikuwa wapi?
Wa katikati.
Na maandiko yamesema makundi mangapi yatakataliwa?
Mawili.
Na moja litabaki wapi?
Litabaki
Sasa ni kitu gani tunasoma katika hiyo? Nipe 23, mwalimu wangu, Luka 39, nikuonyeshe kitu hapo.
Sawa. Ehe.
Haya, Abubakar amefundisha mpaka nikaona raha duniani. Anafundisha kabisa. Alafu tena atatoka aende msikitini.
Naam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Toka huko kwa hiyo vitu bado. Soma.
Luka 23, mwalimu.
Sami Allahu liman hamida.
Aya yake ni 39 nasema
Alafu anaanza kupiga kakidole. Atahiyatu lillah. Hii ni vitu gani unafanya hii? Soma mwalimu wangu.
Inasema na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa akamtukana akisema,
Wewe unasubiri. Sawa. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa pamoja na Yesu akamtukana Yesu akisema, Je, Ehe.
Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Ehe. Angalia, huyu wa kwanza ambaye ni mnyang'anyi, mwalimu wangu, anakataa Yesu kama Mwokozi.
Naam. Peupe.
Tena ni mnyang'anyi, mwalimu wangu.
Naam.
Anakataa Yesu nini? Kama Mwokozi tena peupe.
Ni kweli.
Kwa maandiko Ndio.
Inaendelea ikisema, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema,
Yule wa pili ambaye ni mwizi, mwizi akamkemea huyo wa kwanza akisema, wewe.
wewe humwogopi hata Mungu?
Kwa hiyo mwizi anakubali Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Lakini amekataa kuokoka. Hiyo ndio shida.
Ehe.
Mwizi anakubali Yesu ni Mungu.
Sawa.
Mnyang'anyi amekataa Yesu sio nani?
Amemkataa Yesu ni Mungu.
Na mnyang'anyi anaiba kwa siri ama kwa wazi?
Anaiba kwa wazi.
Kwa sababu unaona Abubakar akaja, wewe unakuja kufunga maspika, yaani yako wazi kabisa.
Kwa wazi.
Hiyo ni tabia ya unyang'anyi 10:1 kitabu cha Yohana.
kabisa. 10:1 kitabu ni cha Yohana.
Mnyang'anyi anakunyang'anya wazi, ukiangalia. Mwizi unaingia kwa gari, ukishuka una simu, una wale hata socks imeenda.
Ni kweli.
Umepigwa na mtu?
Hapana.
Ulinyongwa?
Hapana.
Lakini umepoteza kila kitu.
Kila kitu.
Lakini mnyang'anyi ukipita hapa na kunyanyua juu. Ukirudi chini simu, wallet zimeenda.
Hauna kila Unaona sasa.
Mnyang'anyi anahubiri kwa wazi.
Ehe.
Soma mwalimu wangu.
Unaona sasa. 11 inasema, Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni
Inasema Yesu aliwaambia, sawa, yeye asiyeingia mlangoni alafu
katika zizi la kondoo, lakini akoa penginepo, huyo ni mwivi, wa pili ni naye ni mnyang'anyi.
ndio wa kwanza ni mwizi, Na wa pili ni mnyang'anyi. Lakini sasa mwizi ataingia mbinguni hata kama anaamini Yesu ni Mungu bila kupitia kwa mlango. Mlango ni nani? Aya yake ni ya 9 hapo hapo.
Aya yake ni ya 9 inasema, mimi ndimi mlango.
Ndio. Yesu anasema mimi ndimi mlango. Kwa hiyo ukitaka kuingia katika uzima lazima utubu na uingie katika mlango ambao ni nani?
Yesu.
Yesu. Na ndio sababu unaona siku ya ibada ambayo Mungu ameiridhia inabaki katika msalaba wa katikati ambao ni msalaba wa Yesu.
Naam. Kweli kabisa.
Mwalimu wangu.
Naam.
Na ndio sababu hata Qur'ani inafundisha. Hebu nisomee Qur'ani 16 ya Sheikh Muhsin Al-Barwani.
Ehe.
16:124. Sikiliza vitu ambavyo Abubakar anafundisha hapa.
Ehe.
Soma hiyo mwalimu wangu.
16.
Aya 124.
Ehe, sababu ya aya inasema,
Alafu niwaonyeshe Muhammad alikuwa msabato, hata huenda ikawa alikuwa mzee wa kanisa. Nitawaonyesha saa hii, soma.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Unajua nimetaja hivi, nimeona Waislamu wote wameniangalia. Wewe subiri utasikia vitu hapa. Soma.
Inasema,
Nilikwambia usiende msikitini kukariri tu Qur'ani. Hapana.
Ehe.
Pale kukariri Qur'ani upige Al-Fatiha mpaka sijui Suratul Nas sijui. Hiyo vitu haitakusaidia. Elewa maana ambayo uko kwa msikiti. Soma.
Inasema, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Ndio. Jamani, hiyo ni Qur'ani, hiyo sio Biblia.
Ehe.
Hiyo ni Qur'ani. Inawaambia sio kuitukuza siku ya Ijumaa Na kuacha nini?
na kuiacha Jumamosi. Jumamosi.
Na kuacha nini?
Jumamosi.
Na kuacha nini?
Jumamosi ilivyo katika Uislamu.
Kama Mbona Waislamu hamfundishi hivi vitu? Waislamu, na msikilize vizuri. Leo natoka kufanya mwito mzuri.
Naam.
Na hata namba ya simu nataka nitoe kwa hewa.
Sawa.
Wacha unatishia kuna mtu anataka kunita, hapana. Mimi nakupatia namba ya simu. Ukitaka nipigie baadaye.
Kweli.
Nikuonyeshe vitu. Maana kwenda msikitini na mambo kama hayo mfundishi. Sasa unaenda kufanya ibada gani? Hata wewe jiulize. Unaenda barikiwa dakika mbili. Unaenda msikitini kufanya kazi gani? Hufundishi. Rudia tena ile andiko, mwalimu wangu.
Inasema,
Na wakija hapa Waislamu msikilize, hebu inua hiyo kitabu juu. Hiyo ni Biblia. Aiweke chini. Mwalimu atakaye kuja hapa, Waislamu muangalie, atakuja kukataa hiyo kitabu. Atakuja hapa ataikataa. Soma andiko tena.
Inasema, Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Soma. Waislamu naambia sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kwa hivyo katika Uislamu lazima watukuze siku gani?
Jumamosi.
Na ndio hao wamekataa kutukuza, lakini Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi alifanya kitu gani? Kinaitwa hija, umra na ziara.
Ndio hiyo.
Ukurasa wa 48, nipe
Ukurasa wa 48 inasema,
atakuja piga hiyo, soma tena, Huyo ni Muhammad, uende msikiti Kuba.
tena uende msikiti Kaaba. Ehe, inaendelea ikisema, Ukaswali.
Ndio.
Mtume SAW alikuwa akipenda siku ya Jumamosi.
Muhammad huyo Ndio. Kwa hivyo Muhammad alijua siku ya ibada ni gani?
Jumamosi.
Abubakar na Jino wakadanganya watu siku ya ibada ni gani?
Ijumaa.
Ijumaa sio siku ya ibada.
Kweli.
Ijumaa Qur'ani imesema ni siku ya kwenda kutaja Mwenyezi Mungu. Kutaja Mwenyezi Mungu unataja aje? Si ni kutoka msikiti mahali umetoka, unaenda msikiti unasema Allah na unarudi kwa kazi yako.
Ni kweli.
Hapo hujafanya ibada.
Ni kweli.
Lakini siku ya ibada ni siku ya Jumamosi Ya maandiko yanakuambia hivyo 9:42, 9:41 kitabu cha Yohana.
kabisa. 9:41 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo ni ya mwito.
Biblia Takatifu ina
Haya, mwenyekiti.